Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, Harmonize mzee wa masurprise, mzee wa kusaidia, sasa hivi wanamuita hivyo, ama anaweza kusema kwamba wamempa jina jipya sasa hivi, lakini so far kitu kizuri na kikubwa ni kwamba amemtambulisha msanii wake mpya na mzungumzia Ibraah, na Ibraah sasa hivi anafanya vizuri sana, au ni msanii ambaye pia naweza kusema kwamba ameingia kwenye game vizuri kwa jinsi ambavyo amejipanga, lakini pia management nzima kwa maana ya Harmonize na vitu ambavyo pia wanavifanya inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kila kitu kipo kwenye mpangilio, yani vitu havibahatishwi. Na siku chache zimepita, Ibraah aliachia extended playlist yake na izungumzia EP ambayo inafahamika kwa jina la Step ama hatua kwa lugha ya Kiswahili, ndivyo ilivyo hivyo. Na extended playlist hiyo ama albamu hiyo ndogo ambayo ina nyimbo tano ama track list ni tano, na kati ya hizo pia kuna wimbo ambao Harmonize anapatikana humo ndani ama amefanya pia na Ibraah kwenye huo wimbo. Sasa Harmonize kama ambavyo tunafahamu ni msanii ambaye pia sasa hivi amefanikiwa, lakini pia tunaamini kwamba kuna kitu kingine kikubwa huenda kinafanyika ama kinakuja kuanza kufanyika kati ya Harmonize pamoja na Ibraah. Ni kipi nimepenyezewa hapa, ama kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo town, kuna jambo ambalo linafanyika na info zimevuja, nitakufahamisha hapa. Ni join ili wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information nyingine nyingi tu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari umeshakwisha kubonyeza neno subscribe na bonyeza pia alama ya kengele ambayo hiyo ndio itakuwezesha kuweza kufikiwa na notification kila ambapo nakuwa nimeweza kuchapisha taarifa mpya. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. How you doing? Niko vizuri na niko live kupitia hapa Dan D TV. Nimezungumzia kuhusiana na Harmonize na jinsi ambavyo amekuwa akipambana na jinsi ambavyo amekuwa akisapoti watu mbalimbali kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, lakini masuala mengine ya kijamii na nini, amekuwa ni mtu poa sana, ama ni mtu ambaye anafanya hivyo, na naweza kusema kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa pia hivi vyote amejifunza wakati akiwa chini ya WCB ama wakati yuko WCB na aina ya mtu ambaye alikuwa naye. Of course ukizungumzia Diamond Platnumz basi umezungumzia Harmonize, yani ni watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kuonekana kama ni kitu kimoja hivi, na Harmonize alikuwa anaonekana wazi kabisa anavyopita njia zile zile alizopita Diamond Platnumz, na inawezekana kwa asilimia kubwa pia zimeweza kumfikisha pale alipo sasa hivi, ama tunamzungumzia sasa hivi Harmonize ambaye anamiliki record label ya kwake mwenyewe ya Konde Music Worldwide na amemtambulisha msanii wake mpya na mzungumzia Ibraah ambaye amekaribishwa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, na anatajwa pia kwamba siku zinavyozidi kwenda atakuwa msanii mzuri zaidi kama ambavyo inaonekana. Sasa taarifa ambazo ziko town zinazungumzwa sasa hivi ni kwamba Harmonize amepanga pia kuweza kufanya surprise kwa Ibraah ya kuweza kumpatia zawadi ya gari kwa ajili ya kuweza pia kumbrand, unajua kumfanya mtu kwanza pia kuonekana ni mtu tofauti na nini, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa Harmonize kuweza kufanya hivyo, nafikiri haitakuwa mara ya kwanza kumpa mtu gari ama kumzawadia mtu zawadi ya gari. Anafanya hivyo, amefanya hivyo kwa Q Chief, ama niseme amewahi kufanya hivyo kwa Q Chief baada ya kuamua kumsaidia gari ama kumpa surprise na akampa zawadi ya gari, kwa sababu anasema kwamba Chila ni moja ya watu ambao pia Yeye alikuwa akiwafuatilia kwa ukaribu zaidi na anamuita ni bro wake. Kwa hiyo aliweza kufanya hivyo na aliwahi kuweza kumpa gari. Lakini pia mbali na Q Chillah pia amekuwa akifanya hivyo kwa watu wengine. Maanake ni kwamba aliwahi kufanya hivyo kwa mama yake pamoja na baba yake, na aliweka wazi kwamba aliwapatia zawadi ya gari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavifanya ama vitu ambavyo vinawezekana kuweza kufanyika kwa Harmonize, na ukizingatia sasa hivi ndo kwanza msanii huyo ameanza kazi, naweza kusema hivyo, ama amekaribishwa kwenye game ya muziki wa kizazi kipya. Lakini kama itakuwa ni hivyo, basi itakuwa ni kitu kizuri ama itakuwa ni zawadi nzuri kwa Ibraah, na nafikiri hata yeye anaweza kuweza kufurahishwa kwa sababu Harmonize anasema hivi kwamba Ibraah ni mtu ambaye ni sahihi sana, yani amemsaini mtu ambaye ni sahihi, anaamini kabisa kwamba hata kesho kama yeye hatokuwepo, manake ni kwamba kama ataamua kuachana na muziki basi Ibraah atakuwa ni mtu ambaye ataziba pengo lake, manake ni kwamba atakaa kwenye nafasi yake, kwa mujibu wa Harmonize jinsi ambavyo aliwahi kuweza kuandika mara ya kwanza kabisa wakati anamtambulisha msanii huyo ama alivyotambulishwa Ibraah, aliweza kukiri na kuweka hilo wazi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo anamkubali na jinsi gani ambavyo anaelewa kile ambacho anakifanya, japokuwa anasema mwanzo hakumuelewa, lakini kadri ambavyo siku zilivyokuwa zinaenda alianza kuona kwamba mbona kama kuna kitu hivi ndani yake, na ndiko baadaye alikuja kuweza kujiridhisha, akaona kwamba ni muda sahihi yeye kwa upande wake kuweza kumtambulisha msanii wake mpya, na sasa hivi tunamfahamu Ibraah na ameachia extended playlist yake mpya, na Harmonize ni mmoja ya msanii ambaye pia ameshirikishwa kwenye hiyo EP, yani album ndogo ambayo ameitoa mtu mzima Ibraah kwa siku chache tu toka alivyoweza kutambulishwa ama baada ya yeye kuweza kutambulishwa, hapo hapo aliweza kutoa album. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo sasa hivi pia mambo yanakwenda kwa mpango, yani msanii ama management inakuwa imepangilia kabisa kwamba tutamtambulisha msanii wetu siku fulani, lakini tutafanya labda uzinduzi wa albamu yake ama wimbo wake mmoja siku hiyo hiyo, ama tutafanya uzinduzi baada ya siku mbili ama siku tatu baada ya yeye kuweza kutambulishwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vimeweza kupangiliwa, ndivyo ambavyo walifanya management inaweza kusema ya Konde Music Worldwide. Wamemtambulisha Ibraah, baadaye zilifuata kazi mbili hivi nafikiri, alafu baada ya hapo tumekuwa blessed na extended playlist yenye ngoma 5. Kwa hiyo ni vitu vizuri na huwezi kusema kwamba mbona amemtambulisha msanii alafu bado hajatoa wimbo na nini. Kwa hiyo kidogo sasa hivi mambo yanaonekana yamebadilika, na hii naweza kusema kwamba huenda ikatumika na wasanii wengine ama watu wengine pia wakaitumia kuweza kufanya hivi. Maanake ni kwamba wakiwa wanatambulisha msanii basi huenda wakapangilia kila kitu na wakafanya kitu kikubwa zaidi. Yani sasa hii inakuwa ni zaidi ya utambulisho, yani haiishi tu kwamba tumemtambulisha msanii mpya alafu msanii anakaa baada ya miaka miwili tena au mwaka mmoja hajatoa wimbo, lakini hii inaonyesha kwamba tumemtambulisha msanii, jamani, huyu hapa mpokeeni na kazi zake hizi hapa, tunaomba muweze kumsupport. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa sasa hivi. Naweza kusema kwamba kuna mapinduzi ambayo yanafanywa na watu kwenye muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi, na ukizungumzia wasanii ambao pengine wana mafanikio sasa hivi kwenye muziki, jina la Harmonize lazima utalitaja ama lazima utamention kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweza kufanya vitu vizuri na mambo makubwa. Pia mimi namtakia kila lenye heri kwa kila hatua ambazo anazipiga ama kila jambo ambalo anaendelea kuweza kulifanya na afike mbali zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni Ibraah yuko mjini tayari na kazi zake pia zinafanya vizuri. Unaweza kuweza kupitia kwenye YouTube ya Ibraah ukafuatilia kazi zake kama hujapata time Takuachia hiyo time ya kuweza kufanya hivyo, kuweza kuona kila ambacho kinafanywa. Lakini kwa Harmonize kufanya hiyo surprise, nafikiri litakuwa ni jambo la kawaida sana, kwa maana ya kuweza kumpa zawadi ya gari. Anyways, tusubirie tuweze kuona kama ni story ama ni jambo ambalo linaenda kufanyika siku chache zijazo. Mtazamo wako ni upi? Andike maoni yako hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia fanya kusubscribe ili uweze kufikiwa na information hizi za kiburudani popote pale ambapo utakwepo free zaidi pia na huru. Ukinicheki kwenye Twitter pamoja na Instagram, ukinimention au kunifollow natumia jina la Realboy Eva, yani ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.